Welcome to Kitale Media. This is K-Town Podcast and my name is MJ. Na leo tumetembelewa na mgeni jirani yetu from another podcast. My friend, tell me habari ya leo.
Mhm. Poa sana mkuu, inakuwaje?
Poa sana.
Hey, long time.
Long time. Karibu Kitale Media.
Finally, finally.
Finally, finally.
Tuko ndani ya nyumba.
Tumepanga, tukipangua.
Ehe. Mkaniletea Mkisii alafu akadisappear kwanza hata.
Nawaambianga, Kisiis are the people you really need to be careful when working with them. Hawa sasa uko na memory kidogo nikidhani.
Ehe. Eh, alikuja tukaongea, but anyway tunaelewa mashughuli ni mingi.
Huwa wanasahau haraka. Lakini yeye anakuwa na memory kidogo. Siwezi sema ati shughuli ni mingi.
Eh, inafaa tumuonge.
Huyo ni msee ako na memory kidogo. Huwa anasahau.
Na hii teknolojia yote yenye tuko tunaishi saa hizi, si inafaa atafutiwe ka kitu. Muongeze hapo.
Waeke chip.
Eh.
Ah, huwa ananiambia eti yako na brains mob yenye akiongezewa kitu ingine anaweza chizi.
Mhm.
So tunamwacha tu venye yako. We just leave them. Anyway, karibu sana.
Bora kwa sawa. Asante bro.
Unaendelea aje?
Niko fiti nashukuru.
Eh.
Hustle, shughuli hapa na pale.
Shughuli moja mbili. Nimekuita bro mara tatu nne.
Mhm.
Tuambie jina yako.
Naitwa Stavon.
Ama sifai mwanaume aulize jina.
Haiko sawa? Si unauliza kwa sababu kwanza wewe hii tabia nimenotice ati tunakaga miezi kama 8 10 wanaume hatajuanangi majina ati oh ni aje bro kiongozi gade. Hii kitu inafaa ibadilike.
Inafaa ibadilike.
Eh, juu unapataga hii time unataka kujua jina yao msee ni time unaitisha namba yake ama time uko na kitu serious.
Si ama mi huwa na save like mimi nikikutana na maboys si rahisi, mi huwa na save tu jina, na save tu number ama tu venye tu nitaona venye anafaa kuitwa na mimi na save hivyo, then I'll be using that name.
Mi nitajaribu kubadilika juu mimi hapo kwa majina kidogo iko shida.
Karibu Stavon.
Poa, asante sana, but naitwa Stavon Odhiambo, ama Stavon Reeves, ukiangalia pale social media ni Stavon Reeves Otieno, na I'm also a host pia.
A host of Life Yetu Podcast.
Hii life yetu kama vile mnaona hapa hivi.
Lakini sisi I think we are one of the best people around, si ndio? Yani Kitale, I think as a general creative industry ya Kitale as a general, I think is one of the best. Ni ngumu sana upate ati podcast from the other side wanawak na this side, kitu wanekanga in between ni beef, si ndio?
Aha. Unajua about art, kitu ni mimi najua ni moja, like ukisema uweke beef mbele na bado hamja grow to levels yenye utasema ukipiga show unaweza piga live show na uko na wase over 1000, then bado so mbona tusijengane tukisonga?
Bado. Hapana, si mi niko na watu wangu 200. Hawa mi ni star.
Aya, haina shida.
Mi ni star.
So ukikuwa na watu wako 200, hii Kenya kuna watu 50 man, watu 50 million.
Mi niko na watu tuso. Mi ni star, mi hai, mi.
Kenya kuna 50 million people na some of us pia inarudingi back to ulikuwa unafanya kitu fulani kwa reason gani, you get?
Mi kitu mi huona ni, mi kitu mi huambia vijana ni if we as young men tukimanage kuweka our differences down na to put our collective efforts pamoja na to work on our talents and what we are based on, success ni sure.
Yeah. Lakini ita happen saa ngapi kama bado tunapigana pigana? Kama temene mimi nikitafuta guest fulani, wewe ujue nimetafuta guest fulani kwa podcast, unarudi kwa huyo guest unamwambia cheki bro, wewe fanya hivi, wewe usiende huko, wewe kuja huku. Huku hivi tutakuwa na hii na hii na hii.
Si ndio?
Like mbona tupigane vita? Unaona?
Okay, ni venye mi naona wewe unaweza grow kunishinda. Wewe upate u guest alafu wewe upate views more beat itakuwaje?
Na naweza kuwa nimepata huyo guest mfiti, lakini my way of presenting my stuff ni bogus. Still bado inamaanisha uko na upper hand juu wewe unapiga shughuli safi. So ni about mimi ni learn from you ni nini ninakosa yenye wewe unafanya fiti kuliko tupiganie guest.
So una believe in learning from each other.
Exactly. Like actually na believe in collaboration.
See, what I know, you don't know. What you know, I don't know.
One thing najua ni sijui kila kitu.
Hata mi sijui maybe 3/4 of what ya vitu za dunia za exist.
Ehe.
3/4. Na wewe unaweza kuwa pia, wewe unaweza jua the other a quarter, mi najua the other quarter, this guy knows the other quarter, we bring them, tuko na almost full, you know.
Na Pamoja. Ndio hivyo.
Working together is maybe one of the best.
Like
Karibu tena, tulikuwa tunaendelea. Sorry, we are continuing. Movie umetoa latest.
Yeah.
Too much.
Too little too much.
Hizo nimeona hiyo movie lakini hizo jina
Hey, okay, tunaelewa kuna watu wako na ulimi mbili.
kuzipanga too little. Alafu kuna watu wako pia na shida ya pronunciation.
Ndio nyinyi sasa.
Too little, too much. One of the best masterpiece scripts.
Yeah.
By the way, kama hujaona hiyo movie, I don't know, sijui unangoja nini.
I think hiyo ndio the best film imeactiwa around. Nimeona ni fit sana. Hapo nyuma tulikuwa tunaona ma movies zingine tu you can predict what will happen, what will go.
Thank you so much.
Lakini hiyo ni the best.
Thank you.
Tell me about it.
Too Little Too Much is a film produced ama imekuwa done na Transcript Films. Though I was the writer and the producer.
Great. Great.
Thank you, thank you. But mostly for Transcript Films, what tunasemanga tunafanya art for communal change. Na communal change, that means tunajaribu kumake our society ikuwe better in many different ways. Na we are using whatever we do best kutell our stories. Na hiyo ni filming movies. Too Little Too Much imekuwa inspired with the current events that ina happen kwa life ya saizi. Number one, talking about the economy, taxes, life imekuwa crazy. Hakuna place unatembea exactly like Kasongo, na kama si Kasongo ni mambo tu, like yani ni mashida tu.
Ah. Kila mtu anaimba tu one time. Eh. Sasa hata ukiambia mtu akubai, si kama kitambo tulikuwa tunachukua na maboys tunakula supu mturani ni nini.
Maboys tuko mtu tano, tuko na so hiyo pesa ni more than enough.
Tunachafua.
Mazee, saizi hata wewe mwenyewe saizi unapatiwa thao, unaangalia hiyo pesa unaanza kujiuliza ninafaa nifanye nini?
Tao ni nini?
Unaona?
Tao iko chini saa hii, ndio?
Yeah, so unapata like ilikuwa inatoka about real life happenings whereby the economy imefanya like some of the relationships haziwork.
Aha.
Na apart from them not working,
Kama yangu pia iwaka.
wewe yako kwanza iko na shida yako, hata si mambo ya do. Juu pesa hukuwa nayo kuanzia kitambo sasa.
Inafaa you know game. Sijawahi kuwa nayo. Thank you.
Pesa hukuwa nayo kuanzia kitambo, eh. So unapata kitu kama hiyo ikihappen hivyo ina spill mpaka kwa relationships.
Eh.
Na sasa tulikuwa tunaongelea mambo ya gender based, hiyo gender based violence, mambo ya domestic violence hivyo, and that is why Patrick had to be the way alikuwa.
Violence.
Mtu tu mtoxic tu.
Mtu tu jamaa ajali.
Jamaa fulani yani unashangaa juu, but ukifuata story vizuri you find that mambo ya economy ndio ilichangia hiyo kitu.
Mkuku jamaa.
Huyu mse kukua na hiyo tabia alikuwa nayo.
Najua pia sometimes men huwa keep so much for themselves. We don't like sharing what is happening in our lives na nini na nini.
True.
So vitu zingine we just
Lakini life ina change. Juu saizi ukisema unyamazie everything wenye unapitia bro, uta explode.
hapana. We kama mwanaume dedi tu nayo. Dedi tu nayo. Unabonga nini?
Saizi tunakata hiyo maneno ya kusema unanyamazia vitu because the more you keep quiet about stuff ndo the more unaendelea kujiumiza.
Hakuna. Hapana. Mi huwa nasema hivi, as a man deal with your shit ukiwa tu hivyo.
Kwa nini? Okay, ni nini uliwahi open up ikakubackfire?
Binadamu ni watu wabaya. Nikianza kusema hapa hivi nitaanza kulia na staki.
Eh?
Humans.
Humans wanafanya vitu yao tu, but sasa unajua au ndo wanafanya life inakuwa vile inakuwa.
Si unaona? Mi huwa mi najua nikitoa neno, nikitoa word kwa mdomo yangu, kwambia wewe sitakuwa na anything against it. Venye wewe utaitumia ni venye wewe utapenda, si ndio?
Yeah.
So I'll rather keep it for myself ndio mtu asiitumie.
Though acha nikupatie a brief to example of whatever pengine maybe mi nime experience. Unapata like back then kuna wase tulikuwa tuko so close with. So we used to like tell each other karibu kila kitu, tuna open up about stuff nini nini. But since life ilikuwa ama life was ama life is good at the time, unapata hiyo time mko fiti, mko fiti sana.
Yani we are just cool.
Hey.
Dev.
Mnapata like everything, like life iko tu sawa, iko poa kabisa. Alafu unapata time yenye mambo inaanza kugo left, unapata stories zako imefika K-Town. Yo.
Kwanza sisi tunakuanika.
Unapata unashangaa mazee, niliambia MJ hii kitu in confidence, tulikuwa peke yetu, nobody was recording.
Sisi unaanikwa.
Hii kitu imefika jioni, imefika kwa episode.
Maisha imekuchapa, lazima tu celebrate.
But then pia unapata kuna this other person you open up to, na the moment unamwambia vitu unapata hakuna place utasikilia story yako, na umse ata find a way or another to come through for you.
Huku online. Kuna watu kama hao kweli? I pray to God.
Mi nime experience these people, like kuna watu wenye I won't even think twice about talking to them. But kuna watu wenye yo, ati MJ, ai cheki cheki, wacha tu ni dedi.
Una ai
Wacha ikae.
mi ukiniambia story yako, ai msee, mi we are running a media man and we are here for that. Si tuko hapa kugossip. Hata kama pia si ati nini, hata mi usiniambie story yako. Mi nitakuseti. Mi usiniambie, mi nitakuseti. Okay, ulikuwa unaniambia economy imeleta mambo mob na nini na nini, halafu imefanya kila kitu Ndio hiyo ndio ilikuwa inspiration pia, among the inspiration behind.
Yeah. Vitu imechange. Yeah, behind the movie. Now also pia just trying to, because for the movie I won't say it was something about someone learning a lesson, but it was about what we understand the type of life we live in right now. Because utapata tutalia do, but bado tutakuwa na thao mbili ya kwenda club kupiga mzinga. Unaona?
Mzinga for the boys, for the boys. Hiyo tunaisema for the boys.
Juu like na alafu hiyo ni kama our opening up. Juu tutafika pale tukishatandika hiyo tei, then ni hivyo.
Na wenye wakunywa isa watafanya nini? Wajinyonge.
Wako na vitu zingine za kufanya. Like unapata there's a way to somebody who wanna deal na mademons zake tu, unaona?
Na their shit.
The way utadeal na yako si vile mimi nitadeal na yangu.
Yeah, by the see, juu everyone has their own demons na pia kila mtu uko na their own challenges they are facing in life.
Na vile mimi pia nilikuwa na deal na my demons back then na vile na deal na my demons right now ni very different pia.
Very different.
Tofauti kabisa.
Kumaanisha demons zimechange.
Ama mimi ndio nimechange, ama mimi ndio nimegrow.
Ama ni wewe umegrow into
Hey. Juu saa zingine maybe ukiwa entertain naye basi ni hivyo tu, wanafanyanga tu ile kitu wakisonga. But na saa zingine pia ukitake charge, ukidecide like okay, najua life imekuwa noma. Kama tuseme for example mtu kama Patrick angesikiza mabeshte wake, probably angedungwa kisu, angedungwa makasi.
Hapana. Saa zingine pia hata ifaa usikize you need to experience this life as you yourself. Si ndio?
Aje sasa.
Like kuna vitu zingine ukikaziwa kufanya utashindwa kuexplore.
Yeah.
Yani this I'm talking about real life, not a movie. Kuna vitu zingine ukikaziwa kufanya unaweza shindwa kuexplore to your best potential. Unajua vitu zingine huwa zina lie deep inside you zenye lazima utake risk, na vitu zingine zenye utafanya zitago against the will of the people mostly. Sawa. Unaniambia nini? Ni kuweke mic kando inanikinga nini? Ako wapi Dero? So what, nilikuwa nakwambia nini? Huyo amenichanganya.
Achana na huyu. Huyu ulikuwa unaongelea mambo ya the will of the people na vitu vitu unafanya.
Yani you yourself unaona you need to risk, you need to risk everything.
Yeah.
Mtu hafai kukukazia ama we live the way people really want you to live. You need to live the way you see you are good with it, as long as you are running your shit properly. Life yako inaenda fiti na kila kitu.
But tunakubaliana kitu moja.
Si lazima u give a fuck about what people are saying.
Lakini tukubaliane kitu moja.
Yeah.
Hii life pia hata kama unapiga shughuli yako kivyako, there's no way utaishi peke yako pia.
Si ndio?
You just have there's always that person. We always need people.
Yeah, I know, I understand your point. You always need people.
Like ni ile tu life iko tu very weird in a way that hatujuagi saa zingine ni nani ndio nani. Naweza kuja ni open up to you na pengine maybe wewe ndio chairman wa mademons zangu. Una get?
Lakini in this life we all need someone mwenye tunaweza ambia shida zetu, si ndio?
True.
Lakini huyo mtu ni nani sasa?
Wako ni you just have to like angalia kwenye huko na let me say mtu mwenye maybe anaweza kuwa na relate na whatever unafanya. Hao wase ni watu wanaweza elewa sana like ni nini una go through. Like right now nikiongelelea shida za filming na msee mwenye anaimba mziki hatutaelewana.
Hamwezi, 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 hamwezi.
But nikiongea film na msee mwenye ashai shoot before, then tutakuwa tuko na almost same language.
Okay.
Hivyo hivyo.
Wewe unadhani sharing ni mental relieving?
Sana.
Inapunguza stress zako?
True, yes.
Ime.
100, 150% correct.
Ah.
Yes.
Ai. Mimi sidhani.
Unless tu pengine tu wewe tuna mbugi yako tu iko shida mahali.
Eh.
But uwezi, hata kama mbugi yako ni useless aje bro, kuna tu kale kamtu kamoja ka useful.
Kuna boys wetu, one of our team member, that nigga never shares anything. Huyo jamaa utamuona tu ameappear na amedisappear. Yeah, ujuangi hata nini moves zake na nini. Yeah, share challenges zake na anything. So na jamaa tu ako tu sawa, ako comfortable, anaishi tu life yake.
Unajua jako comfortable kama hashei.
Hmm?
Unajua jako comfortable. Juu umesema hashei.
Si ali shida.
Hashei, tunarudi hapo kwa hiyo part yenye hasemi anything. So that means whether ana celebrate ama analia shida, wewe huwezi jua.
Utajuaje? Sasa unajua mtu kama huyo amemake sisi like sisi mabeste zake. Okay, mi sometimes huwa na face, huwa nakuwa na shida na hiyo character yake.
Okay.
Juu tunaweza kuwa tumepanga kitu lakini yeye ata move tu kama hajakwambia, kama kitu imemhappenia utamuona tu hayuko, hajakushow nini nini, ameenda.
Kabendera fulani tu.
Lakini pia sometimes huwa na appreciate juu aniletei shida zake. Shida zake anazibeba mwenyewe tu huko.
So wewe hata vile unaogopa kuopen up pia hutaki pia mtu akuja kuopenie up.
Mimi sidai hizo story.
Akuletee.
Hey, sikizia, pengine maybe wewe maybe pengine wewe unaweza saidia huyo msee, wewe unaweza mtoa kwa mawe.
Mimi sidai hizo story. Wewe unaambia nani shida zako? Mi wanajua like mi niko na shida mob.
Eh?
Mi mwenyewe personally unaweza kuwa uko na shida zako mob, you are going through a lot of things na nini na nini.
Yeah.
Shida zako jamaa zinaweza kuwa heavy. Tena zikuongeze stress, unaona? Like
Now, do you know that sometimes mtu ku open up anataka tu usikize tu. Hata si ati umprovide a solution.
hiyo italive kwa akili yangu rent free saa. Saa naonanga hiyo.
Sasa nimeona na kumbe shida hata si mbogi yako, shida ni wewe. You're the problem.
Unajua sasa mbona imefanyika? Okay, the problem with me is that kitu yenye nafanya sitakangi mtu asheni, maybe I care too much.
Yeah.
Juu naweza chukua problem zako kama zangu. So itani affect na mimi sitakangi. So kabla nianze kukusikiza, we tulia.
So unamuojipe tu shughuli tu, wachane nayo story.
Si kwa ubaya. Si kwa ubaya, ni venye ita affect much much of me. No.
Okay.
Tell me about Life Yetu Podcast. Inspiration ya kwanza hii podcast ilitoka wapi?
Life Yetu Podcast. First of all, tuko almost kumaliza mwaka by June, July.
Tunakata keki.
Hey, keki tutaitana. Keki lazima tu share juu at least ni milestone bro.
Mimi ndakuja na mguu kambuzi na
Mbona mguu ya mbuzi? Inafaa ukuje na mbuzi mzima, si mguu ya mbuzi.
ai, mi napenda supu ndo maana nitabeba mguu ya mbuzi tuchemshe supu.
Kuja na mbuzi mzima ndio wewe wakati unakunywa supu yako mtu mwingine anakula nyama mahali. Yeah.
Okay, sawa sawa.
Yeah, so Life Yetu Podcast. Okay, before Life Yetu Podcast, we were doing a podcast with the Fireplace Studios.
Fireplace Studios.
Yes, Nguti, if you know Nguti.
I'm part of him.
Yeah, ilikuwa inaitwa Health and Wealth Podcast.
Health and Wealth Podcast.
Yeah, so tulikuwa in partnership na yeye. Tukapush hiyo Health and Wealth for last year between January na June.
January to June.
Yes. So from there, we decided to kuifanya kama ikuwe ni project ya TRF, ya Transit Films. And that is when tuli launch Life Yetu.
Okay.
So the reason why we launched Life Yetu is just as the name suggests, ama vile jina ina sound tu, ni stories about sisi, about life.
Sisi.
Unaona? Because the same way whatever tumetoka kuongelelea tu hapa hivi tu, kuna so many things that people don't talk about.
Yeah.
But we're trying to create a platform whereby inaweza kuwa an open forum for whoever. Si lazima ukuwe ati lazima mtu ajue ni wewe ndio umesema hivi, but unaweza kuja ama you can comment your stuff pale hivyo, but
Tunapitia sisi kama wasanii wa podcast.
Mhm.
Sasa nilikuwa nataka you are just speaking.
Okay, you are just there.
Mtu kama mimi,
Yeah.
Mm.
ni kitu mimi uko na challenge, kitu mimi ni challenge ni like umeinvite msee, msee atapitia wall yako ni nini, angalia, alafu accurate ndio aone kama atakam. Yeah, people really don't, most of them they don't believe in what we do here.
Yeah.
Na hiyo ndio imekuwa challenge kubwa sana on our side kugrow hii podcast yetu. We've been inviting quite a number. Soon watakam.
Okay.
We will make them come. Na watakuwa wanauliza wenyewe kukuja.
Inafaa hivyo.
Watauliza.
Ukijaribu kutafuta mtu afeel anasikia sukari, unaivisha kazi.
Atakuja. Unaivisha kazi.
Ukiivisha kazi atakwambia, hey bro.
Atakutafuta mwenyewe.
Unajua kwanza wanajenga story mbali sana.
Mm.
Ile wakati ni kama hatukuelewana.
Unajua kulikuwa nakuelewa, sikuelewi.
Unajua mambo ilikuwa mingi. Mambo ilikuwa mingi, lakini sasa ulikuwa unasema aje ama unaona?
Mm. Mm. Ulikuwa unasema aje?
Saizi unajua like saizi unapata your bargaining power ama your chip imepanda, imegrow.
Imepanda.
Mm.
Alafu ukimpea bei anaanza kulia, we umekataa watu wa nyumbani. Na watu wa nyumbani wenyewe walikataa kabla.
So shida ni like people do not really take art seriously. Hiyo ni kitu yenye like tulisha establish. Na ndio maana unapata mwaka iende irudi, another government iende irudi, tutabaki tukisema tu creatives hawaoni, sijui nini nini nini. But at the end of the day, these people wako na whatever wana feel ni more important to them. Wako na their priorities. But sasa utashinda umekaa hapo ukisema sasa juu hawa sasa hawatuchagui, so acha mimi pia nilale.
Everyone has their own priorities, yeah. Acha ati hiyo imefanya ni give up or this or that.
Yes.
Yeah,
So wewe unaamka, unapiga shughuli yako.
ukweli kabisa.
Ukipiga hiyo shughuli, kuna day ule msee ataiona, atainotice, atasema oh, na tulikuwa tunataka kufanya kitu kama hii. So they'll have to come to you kuuliza how you making it happen.
Okay. The biggest challenge so ni support.
I'd say support, alafu na let me say for watu wa kwanza resources.
Yeah. Lakini as long as
But one thing mi nili learn, From hizi some of these forums zenye huwa tuna attend to, ni it doesn't matter where you are, whatever you have, as long as una feel inaweza fikia msee, we
Okay.
Kweli.
piga, bora unaamini content yako.
Unaona?
Yeah, na una do the best. Mi naonanga ukitaka kwa kitu yoyote unafanya, ukitaka kusucceed, just do the best, give it your best, unaona?
Yeah.
Hata msee akienda mahali pengine atapata the same thing, unapata?
Aha.
Ama you are just doing the best, unaona?
Unajua sasa hii si Gen Z wamekuwa zile za wewe umenipea job. Let's say nimepata job ya ofisi, najua inafaa nikuje na official na nini na nini.
Yeah.
Mi natokea tu nimepiga Crocs nini. Si ati ni appearance yangu inafanya job, ni mi nafanya job.
Yeah.
Kweli.
Alafu unapata anakuwa na challenge na management ama na system. Alafu pia kuna watu wengine wako tu like unapewa chance lakini you don't give your best. Then wakikutoa kwa game unaanza ku complain, unaanza kuwekea blame na hate hawa wengine.
Yeah. Exactly.
So mi mostly huwa nasema ukipewa chance ya kufanya kitu, just hit it.
Yeah.
Gen Zs, unajua most of them wamelelewa kwa life yenye imekuja na the current technology.
Wanakula Indomie,
Yeah. Wamelelewa kwa ile life yenye imekuja na privileges yenye some of us didn't even have.
si ndio?
So wana feel like life is a guarantee. So ule jamaa atakaangalie mtaani kuna gari na lala na kula. Hii job unaniitia ni 30K na bado unataka kuniambia pia ni vile unataka. Ah, wacha ikae.
Okay, apart from hizi zote, see you have your own life to build.
Unaona?
You have your own path to carve.
But sasa do you know that vile wewe utaifikiria na hivyo, because kama wewe utafeel 30K ina make sense, utavaa hiyo official. Una get?
Oh, oh.
Lakini ukifeel penye umetoka ni more important, ndio hii 30K hizi kumekia sense. Ndio maana ukiambiwa vaa official utafeel Crocs zangu ndo zina matter.
Okay, mi ni mzuri kwa acting. Mi ni mzuri kwa acting na mi nimekuombea chance ya acting, si ndio?
Yeah.
Si mi nimekuja ku act. Si talent yangu ndio itaonyesha, si venye nimevaa ama
Sasa hata hapo umekuja vizuri kabisa.
mi ni mfiti.
Wacha sasa nikwambie kitu happen. So many people are good, are great at acting. So many people. Kuna kitu moja tu watu wase nje. Moja, discipline.
Okay, yep,
Juu like tuseme kama for example, akuje kwetu tuone tu yenye kabisa yenye kitu yenye mse anafanya hii kitu ni legit, this is what we need. Na pengine unapata hata maybe for the script tumetafuta hiyo role, tumetafuta mse wa kufitia hiyo role, hatujapata. Huyu mse ame come through na amedeliver. Do you know that anaweza chukuliwa, but the moment tutafeel character yake kidogo haitaendana na whatever we need for sisi, tutaprefer tutafute mse mwingine tumuivishe for your role, na abaki akae na hiyo kiburi yake na hiyo talent yake, abaki hivyo, tuone basi hiyo movie ataenda kujifanyia aje.
Yeah, akwe arudi ushago. Ama okay, sawa, sawa. Dev, ni aje?
Poa poa ndugu.
Kuna wimbo nimewahi sikia Nyashinski akiimba, ni Nyashinski ama nani? Alikuwa anasema msanii mwaka mzima huna show. Wewe umeimba miaka mingi sana, lakini sijawahi kuona kwa stage.
Ah, sasa unataka kuniingilia.
Nini?
Naona unaniingilia. Mimi ni msanii but I do it at yani mimi sijaifanya at professional level. That's why I am not mjanisikia bado.
Hujaifanya, hujawahi ingia studio.
Studio nimeingia. Niko na studio kwa nyumba, niko na tools.
Okay.
Yeah.
Na mbona sijawahi tuambie.
Kuna wimbo na videographer after the show tunaweza wadropia hiyo video yetu, wimbo yetu, lakini sasa ni raw.
Challenge
Ani simple tu, wapige tu mali tu hapa hapa tu live on set tu hapa.
It's raw.
freestyle.
Hey, angushe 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 mali
Freestyle, yeah.
Angusha freestyle, angusha freestyle hata tupee hata moja.
tu hapa hapa. Eh.
Producer iko beat kweli.
Hakuna beat, we piga kapela, piga tu kapela tu hapa tu.
Where the beat eh? Where the beat eh?
Wewe tupee kapela bana, acha maneno mambo ama nikupee mic ushike. Okay.
Daima mimi Mkenya, mwananchi
Wewe unatusoma bro.
Wewe kwani uko maandamano utakufanya hapa.
mzalendo.
Sasa imenikumbusha hizi ni M-Pesa zilikuwa zinaanzishwa mazee.
Ah,
Yenye
Time za M-Pesa zilikuwa zinaanzishwa back then.
good days.
Good old days.
umekuwa apart from podcast, apart from acting,
Good days when
Yeah.
kuna kitu inaitwa Transrift. Ni Transrift, si ndio?
Transrift, yeah.
Transrift Film Production.
Yes.
production.
Nyinyi ndio guys behind Talanta Creative Awards.
We're not behind, but we are participants.
Participants.
We are hoping in future as we progress tutakuwa part of Talanta Creatives. But
Can you get me huyo jamaa wa Talanta Creatives hapa? K-Town Podcast?
coach,
The coach himself.
mi siwezi kudanganya. Coach naweza ongea na yeye, but wewe as you have to go sell yourself to him.
Okay.
Because one thing for sure ni, let's say for example, like kama for creatives, if I want to benefit, I won't ask you to go pitch for me.
No.
Si ndio?
No, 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 no.
Si nikitaka kupata huyu msee, sitakuja nitume.
Mimi lakini wewe unamjua.
Aha.
Wewe unamjua, wewe unanijua, you can tell them about me.
Kuna ile part yenye you can go talk about yourself, alafu kuna referees.
Eh.
Hata CV bro, CV iko haianzangi na CC huku hivi juu. Ni mambo yako unaenda unapeana, alafu huku hivi chini ndio referees, si ndio?
Aha.
So ndio watapiga, ni aje, unajua MJ uko sure kijana hakuwa anasumbua, unaona?
Ah.
So hivyo ndio vile vitu happen.
Yeah, by the way, lazima kuone.
Mi referee afadhali niweke namba yangu ya pili hivi.
You go sell your pitch. Ukisha sell your pitch, then kuna those referees, kuna those recommendations.
Yeah.
So hapo ndo like baadaye unapata chata kwa zile za by the way, unajua Dero, unajua MJ, ambia hey, hawa wase wako hivi na hivi na hivi, like ah, fit. So for coach, najua one thing for sure ni ye ako is all about youth, is all about creatives, is all about talent.
Okay. Mhm. Aha.
Yani ule msee mwenye anytime, as long as ni anything inajenga my youth, inaweka my youth out of trouble, ata come through.
Mhm. Mhm.
So it's just a matter of you being confident in what you do na ujitume.
Aha, aha. Okay, coach, kwanza we will sisi from Kitale Media Team tunataka kushukuru the coach alitunominate kwa hiyo category ya best podcast the year around, na unfortunately hatuku manage. So this time tumefanya kazi mob. Tusiposhinda tunabeba matawi.
Ni kweli.
Why?
Matawi.
Why?
Ai.
Because one thing for sure ni mumesahau I'm also a host for podcast.
Yeah.
Unajua tu tuseme tu ukweli tu hapa, eh?
Eh.
We believe in I don't believe in competition, but I believe in growth.
Ah, oh, yeah.
Una get? Na growth, that means like place tulikuwa last year si place tunafaa tukue tukifanya nominations za this year, you see?
Mhm.
Kweli.
Mhm.
So last year kwanza you guys kwanza mlikuwa na ngori because of Mkisi.
Wakisia mkisia
Kulikuwa na hiyo ngori of which you guys were supposed to address something about that. I won't go into details about your story.
Thank you.
Hiyo naachana nayo hapo hivyo, but juu tunapiga shughuli, siwezi advocate for like kusema
Mimi ndio kujieka the best chest forward.
because kuna watu wenye pia wanapiga shughuli zao huko nje, unaona?
Yeah, by the way. Mm.
We've been on a break for tukifanya filming because for sisi tunafanya everything about art, unaona?
Mm. Mm. Na okay, yeah. Huh.
Na tunarudi, na tukirudi tunarudi, una get?
Na mnarudi. Eh. Na tumewangoja. Si hatujawangoja, si ndio tunaenda.
Tukirudi tumerudi.
Eh.
So it's a matter of vile tunaenda kupackage job yetu, and hiyo growth tunaongelelea ikuwe healthy.
Mhm. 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 Yeah.
Ukijituma mi pia nijitume, na kuita unakuja pia tunasapotiana, una get?
Mhm. Yeah. Healthy competition is good na support is good.
Wacha hizi, unaona hizi maaward ni like, let me say it's just like a token. Ni kama a recognition of after umefanya job yako, job well done.
Mhm.
Yeah.
Ndio baadaye mtu ana kunotice like, ah, okay, but they hawa say ni wamejituma, you see?
Mhm.
So that's how it happens. And I think tukiendelea kujituma vile tunajituma, we won't even know hata like hizo awards we won't even like have the much uzito sana kwa sisi, because utapata tutakuwa tunakuwa recognized, yes, but sisi kwa growth tunajua tuna target hii na hii, tunasonga hivi na hivi, unaona?
Mhm. Mhm. Uzito na mhm. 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 Mhm.
Na hiyo ndio growth yenye for me inadai.
Yeah. That is a good
Actually growth, yeah, that's a good nini vision of life, because ukiangalia kama una grow ni more important, because hata ukiwin award, kuna hata hizo awards sometimes ziko fixed, unacheki.
yeah. Uh-huh. Mhm.
Mimi naweza kuambia hivyo. That's why nilikwambia if you're just doing your A game, you will never have nothing to worry about. Unaona?
Uh-huh. Just give it your best.
Si ni ukweli? Kama una give to your A game, hakuna kila kitu una do your best.
Bora hivyo unajituma.
Inafaa imefika time yenye inabidi to think beyond those awards, ndio?
Yeah, exactly.
Si ndio? We work to think beyond those awards na nini.
And competitions and the views and the likes sometimes.
And we can all, the bread is too big.
Yeah.
Na hiyo inafanya sana nataka nikuulize swali moja.
Hapana, mi ndio host, sifai niulize swali.
No, ni a simple question tu.
Come on, okay, sawa.
Anything can happen. Najua hii ni conversation, ni podcast, so yeah.
Come on, come on, come on. Yeah, you got a joking part of it. I like it.
Usijali, tuko sawa. So like vile umesema about like thinking beyond hizi nini, beyond hizi, let me say hizi awards.
Awards. Mm,
Wewe kama host, for example, na for K-Town, what would you want for you to achieve, let's say before, hata before hizo awards zifike, between now na August, what would you want as you kama host na K-Town you achieve?
mm, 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 mm. Kitu yenye kwanza nilikuwa nataka K-Town achieve, we reach out to a lot of people. We are about people.
Yeah.
Huwa policy yetu ni if you have something to say, you are welcome. Tunataka to reach out to the community, to impact. By August, kitu ya kwanza tunataka tukuwe tumenurture one talent na mtaiona.
Okay.
Be it acting ama nini.
Mhm.
Yeah, hiyo ndio kitu ya kwanza tunataka kuachieve. Alafu kitu ya pili, watu wengi wana go through so much in life, challenges na nini na nini, and people really want a platform where they can express themselves.
Yeah.
So we are moving around in the villages everywhere to make sure tunapata wale wasee wenye wako na kitu ya kusema na wenye wako na talent ya kushowcase, tuwalete kwa hapa hivi juu.
Mhm. Nice.
Before August nataka nikuwe nimehost Governor George Natembeya kwa podcast yangu. That is my goal.
Okay.
Nimemwandikia barua, nimemtafuta na bado sijapata time, bado hajapata time, let's say hajapata time. Akipata time naweza taka kuja hapa hivi, kitu ya kwanza atuambie amepangiaje watu wa creative industry tu juu as far as I can check, and I've checked, sijaona anything from county government yenye inaendelea.
Okay.
So nataka nimlete pia tueleze. Hiyo ndio goal yenye nataka kuachieve, so by August. Hivyo.
So imagine tu ukiachieve hizo stuff zako zote, hata hizo awards hata hazitakuwa that important juu sasa utakuwa washa kunotice everything itakuwa unataka itakuwa imesha happen, una feel poor at heart.
Exactly.
So hata award ikikuja inakuja tu kama a surplus tu, inaongezea tu,
Inakupea tu hiyo ni
Yeah,
si ndio?
motivation, si ndio?
exactly.
That's when nimekuuliza hiyo swali, iko like ati na take over your stuff, you see.
No, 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 no. It is allowed. It is allowed.
Yes. So like unaona ukichukulia from that point, una feel like the way you touch that person, the way ule msee ata feel about K-Town ama about MJ, that is the goal. That is the award.
Exactly. Yeah.
Hii ingine wacha inakujanga ikiongezekanga tu, tunasonga tu nayo.
I get you. Thank you. Tunasonga tukimanuva, tukimanuva, tukimanuva.
Actually venye amesema Kitale Media, hiyo ndio main focus, kunurture talents, kuaddress hizi ma issues zenye zina affect communities, kuaddress ma drugs, drug substance and substance abuse.
Apart By the way, see, socially kuna vitu mob zina happen. A lot of things zina happen na my youth wana pali pa kuongea maze. Nime move around, wako na vitu mob.
Yeah. True.
So ni wase wenye nilikuwa chance ikapatikana, one after the other, one after the other, and you are doing it. Wewe tumekupata, wewe tutapata mwingine, tutapata mwingine, tutapata mwingine. At least kila mtu akisikika, tukileta governor hapa hivi tumuonyeshe kenye tumekuwa tunafanya na nini na nini, the challenges zenye youth wamekuwa wanapitia around na nini, at least tutakuwa tumepata at starting point ya kusaidia youth.
Yeah. Kazi na nini na nini, eh. Na mnapiga kazi safi, hata si starting point. Saizi mnasonga, mna cruise, mnapiga kazi safi.
Hiyo ndio mission, hiyo ndio mission.
Yeah.
Na yeah, na working together with people pia is one of the things that we like.
Okay.
Si ndio? Kitu ingine, nikuulize, ikuwe ya podcast ama ya film?
Ah, uliza, uliza. Whichever.
Kwa film,
Yeah.
wewe umesema wewe ni script writer. Una identify aje talent, like unasema huyu msee anaweza fit hii position, hii role kwa hii nini? Unaangaliaje msee unajua huyu atakuwa fiti kwa hii role?
Okay, you see, for scripting, kwanza first of all kuna script writer, and then kwa movie kuna who we call a casting director. So a script writer, huyu ni msee mwenye anajenga hiyo story. Like mimi naweza imagine story in a very different way. Naweza kuja like maybe nimekaa na nyinyi, nimesikiza voices zenu, unajua vile una behave, najua vile ule msee yako, najua nikisema nataka part ya mziki, najua kuna Dero, una get. So the moment naandika, I already have this village that I'm working around on, you see. So naenda nikidevelop hiyo dialogue, nikijua MJ ana behave hivi, Dero anakuwa hivi, na Dero nitamhitaji maybe kama niko club ama niko kanisa kuperform hivi na hivi, unapata. So ukishamaliza kuandika, now when it comes to casting, so mnaenda sasa kwa hiyo casting director. So huyu casting director ni mtu mwenye, let's say for example, amework with so many different people, whereby akisoma a certain script, akielewa the tone of the script, atajua hii part inafaa Dero, hii part inafaa MJ, hii part nikipatia OT ataipiga fiti.
Ataipiga, ataikuwa fiti na
Like ushaiona ama like sometimes ushaisikia something ina happen tu, mko tu tao mahali tu, kitu ika happen tu, alafu mlikuwa na maybe mbogi yako ama maybe wase wawili, mkatan, alafu mkapata ni msee different, then mnaambiana, "Ah, tulikuwa tunajua huyo ni msee fulani fulani," then because na hata nilitaka kusema the same thing, juu mnajua huyu msee behave in a certain way. So as a script writer unakuwaga na hizi characters already put, like ukishajua story yangu nataka ikuwe hivi, kama ni for example like a love story, unajua vile unaidevelop, unajua nikianzia hapa lazima nikuwe na boy na nikuwe na dem, so utaanza kubuild from there.
Nita.
Ukisonga.
Dogo dogo ukikuja kuja, si ndio?
Alafu pia unaangalia pia na like juu mostly like kama for us ni everything that we try to talk about ni vitu natural. So kwa vitu natural hivyo unapata sawa itatouch around like the life yenye tunaishi. So it could be half, unaweza pata half of the script ni like kitu real, maybe through someone else's life, na hii half ingine sasa una formulate sasa story hivyo hivyo.
Okay. Na unajua ukiact kitu mara mob unaweza sukia hiyo character imekuingia.
Eh, happens.
Like mimi nikiact nikiwa tu mse wa kucheat, kucheat, kucheat.
Ah, hapa.
Kwa kila scene I just cheat, I just cheat.
Kijana unapenda part ya kucheat sana.
No, hapana, hapana, haimaanishi sasa ati in real life inafaa ufanye hiyo maneno.
Hapana. Si. Hapana.
Eh, eh,
Okay, mostly uko hivyo by the way. Like nimeona, nimesikia sijaona.
eh,
Like if you do something consistent repeatedly ni kitu utaadapt, itakuwa like
eh. Sasa nikuulize, huyu msemo atakuwa na kuchukua kikukast kwa scene ya cheating kwa movies zako zote, wewe huoni kama hakutaki?
inaweza kuwa tu pia iko sawa.
But still venye kuna hiyo point nasema, unaona hata movie, kuna these characters, kama kuna this guy anaitwanga sijui Johnny Drago some, sijui kama unamjua Johnny Drago some, ni jamaa alikuanga wa zamani kwa
Mimi simjui.
Ni kitambo kitambo msema tene.
movies za zamani, alikuanga tu always lazima kuwe villain. Yani hakuna siku yenye angewahi part ya starring ingemfit, alikuanga ni villain. Hata kuna
Villain.
Yeye ni villain tu kila saa.
huyu mwingine wa Kihindi pia anaitwa nani? By the way, I know I used to watch movies.
Nyinyi ndo wazee mlikuwa mnatoroka
We were talking
So
shule mnakuja kuona movie ya
back then.
unajua like what usually happens ukishajijenga, and let's say for example umejenga your identity, wasiona kujua in a certain way, in a certain level, unapataga most of these casting directors wakitafuta msee role kama hiyo, unakuwa considered mtu wa kwanza hivyo hivyo.
DJ Afro.
But tunapata for acting mostly mi huambia wasee kuwa versatile, cheza vitu different, because ukiweza cheza vitu different unajipatia a wider range of opportunities, anything inaweza happen.
Different, si ndio?
Na nilikuwa nakupatia good example ya kama like our two movies, movie ya Feb na Too Little Too Much. Ya Feb ni Valentine Statova, character ya Frank kwa hiyo movie, na ukuje kwa Too Little Too Much uone character ya Patrick, ni same person but two different characters, very different.
So unataka kuniambia actor, as an actor lazima ukuwe na ability ya kuportray different faces in
Different.
You have to be as versatile as possible.
every appearance.
Na sometimes unapata for big movies you even take months to just learn to fit into character, you live that life.
Okay, how long do you take to do like wow, how long do you take to prepare and act a movie? Ndio mpaka utoe. Juu sisi production ya podcast will take some time. Kichwa inakula kichwa.
So like you need for the whole production unit ama like for mtu as an actor?
Like okay, as you as a scriptwriter umekaa chini, so unajua script is something you create in your mind, si ndio?
Yeah.
Una create script, kaa chini, uanze this and this and this and this. Ita take how long mpaka movie comes sasa ifike si wase tunaona YouTube na kwa cinema na.
Ita depend kwanza juu movies kuna different types of movies. Kuna short films, kuna feature films, kuna full movies, kuna series.
Okay.
So utapata the way, alafu pia sometimes pia
Let's say tu kama like hiyo movie umetoa juzi.
kama Too Little Too Much.
Too Little Too Much.
Too Little Too Much actually tulipanga within a very short period of time, na movie yenye tumepanga with the shortest period of time kabisa actually, compared to whatever tushaipanga before.
Huh? Na mbona ni hey, lazima.
So sometimes unapata kupanga huwa inategemea na pia resources. Resources ikiwa fiti, hizi vitu zingine ni easy, because once resources iko sawa, that means production crew iko set.
Mambo inaenda mbio.
Production crew ikiwa set, the next thing ni the cast. Cast ikiwa fiti, location.
Location, yeah.
Location ukishamaliza hizo vitu zote, logistics zinabaki sasa ni ku make things happen hivyo hivyo. Then pre-production, alafu shoot, alafu post production, so ma editing na manini na nini zina happen hivyo hivyo.
Mambo iko sawa.
Hiyo. So sometimes unapata also depending with the type of crew that you're working with, na pia na vile hiyo script iko, ita depend. Juu unapata kuna zile scenes zenye mtashoot scene moja leo, mshoot moja kesho, shoot moja kesho kutwa. Na kuna zile zenye unaweza pata mnaweza shoot like scenes 5 ama hata 8 in a day.
Per day. Hey.
Mnaamka asubuhi saa 12, mnamaliza saa 5 usiku.
Kaende kaende.
Nayo nayo hivyo, like ni breaks tu hivyo hivyo, mna shoot na hivyo na mnamaliza.
By the way, watu wajuangi what it takes ndio mpaka kitu itokee. It really takes, it's crazy, si ndio?
It's crazy, it's crazy. Hey.
A lot of effort.
Like hiyo kitu kama wewe ni msoko na roho nyepesi, au unaweza chizi.
Yeah.
Utachizi.
Huyu jamaa alikuwa ananiuliza juu.
Kuna hizo retakes, una retake, mna retake, mna retake, mna retake.
Mingi sana. Mingi sana. Scene moja mnaweza piga hata text hata chwani.
Hey!
Hadi mpate ile take yenye inafaa, ile take fiti
Simu ni invite siku moja nikae pale behind the niangalie tu.
kama extra.
Ni learn.
Na unaweza kuja, unakuja.
Nione tu venye kuko nini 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 nini.
Unakam.
Apart from movie na nini, niliona unafanya pia like live stage performance. Kama hiyo ilikuwa ya nini hiyo? Niliona like on your status, sikukuuliza tu. Imekama up tu sahi. Nenda kuperform. Ilikuwa Stella.
Oh, Stella was for Transfood. Hiyo ilikuwa ni our nini, our brothers Majid ndio alikuwa anafanya hiyo. But like still for filming ama for our film production, kila msee ako na project zake.
Oh.
Because for sisi pia we can still do stage plays, but right now we are focusing on something different because after tumefanya Too Little Too Much, we are resuming our podcast na we are working on something big. Kitu yenye ita drop somewhere in December. Actually we'll be talking about it, but itakuwa ni something huge.
Very big.
Yeah, so we're not doing any other film hapa katikati, but tuko open to collaborating with any other productions zina come through. So saizi tuna work na scripts za wasee sasa. Msee akiona script I feel anaweza tuweka ndani, we are willing to work.
Oh, now Mimi nikiona yangu naweza kuja tu review nini nini tuipige shughuli.
Yes. Kama ni content ina make sense, tunasukuma juu pia hauwezi act tu kitu yoyote.
Si ndio? You as an individual ama team yenu, si ndio? You are working as a team.
Yeah.
Tuseme tu life yetu. Youths are looking up to you. To you guys. Nyinyi mnafanya nini maybe kusaidia youths kwa society at large? Like
We've done charity events. Tumejoin Joymakers, tumejoin Muhongo. Tumepatia Street Kids Makladi, tumeenda Esther Home, tumeenda kuna ilikuwa ingine ilikuwa inaitwa I think kwa Muini pia.
Kwa mwini, ya.
Yeah. So
Huko chini huko kwa najua hiyo huko kwa village huko hivi.
huko down huko hivyo. Yeah. So we've done that. Tumefanya hiyo mambo ya art for communal change. So kwa au less fortunate tumejaribu vile tunaweza kuwafikia. Alafu also still kwa TRF, we're also working on bringing up upcoming artists. We have a page ama we have a group called Petutainment, and we're still working on, but sasa hiyo ni exclusively for musicians.
Okay.
Yeah, gospel, secular, whoever.
Okay. Nimekuuliza kama uko part ya Transrift Film Production ukaniambia bado.
No, sema yes.
Ulisema yes. Oh. Thank you. Transrift Film imekuwa around for how long?
4 years.
4 years.
Tuna turn 4 years in June 14th.
Thank you. 4 years, 4 years around. Mmefanya awards kadhaa. Wame give out awards kadhaa.
Yeah, tuko na Roachi Awards, Film of the Year 2 years in a row. Tuko na Film of the Year for Sliced, that was award ya 2023. Tuko na Film of the Year, a movie that I also acted pia, nilikuwa one of the lead characters pia. Ili happen last year, inaitwa When Night Falls. Also last year pia tulishinda Film House of the Year pia, na also pia kwa Roachi pia tulishinda tena Film House of the Year. Then last year pia nilishinda Host of the Year kwa podcast.
Host of the year kwa podcast.
Yeah. So nikikwambia hapo hivyo nikisema tuko na kambio, tuko na ka growth hapo hivyo.
Wow. Congratulations. Hey! Wacha tunoe makali. Wewe Mkisii umesikia?
Eh?
Mambo si nyepesi huku nje.
Yeah, nilikuwa voted the host of the year.
Thank you.
Yeah.
Sasa hii I think hii ndio imekuwa a month of mental health.
May. Yeah. Yes.
Imekuwa a month of mental health. But I think lately youths wamekuwa so fucking challenged. Na pia kwa film yenyu mtu akiona financially na opportunities kwa nini kwa society at large inasumbua. Most of ya vijana wame resort to kutoa stress na drugs na nini na nini. Wewe unaona aje? Unaona aje as in hiyo route yenye vijana wamechukua, like mambo imekuwa ngumu, so we've just decided to give up. Dero pia I would really want you pia your comment on that.
I think acha Dero anze na this one. Dero ni
So me first of all I think community ya saizi, kuna wenye wanatumia drugs for leisure, kuna wale wako fucked up due to unemployment.
Juu lakini let's say
And youth wenye wao umekuwa unaongelea, I think ni hao wenye maybe life imewalemea. Na pia kuna wengine, kuna ndo nimekuambia kuna two type.
life ijawalemea, wame choose.
Kuna wenye wako life imewalemea, that's why they are using drugs. Then kuna mwenye anaitumia because of leisure.
Na kuna ule mwenye anaitumia because
Then kuna sasa kuna kumisuse. Sasa hapo ndo I think ulikuwa unafika. Kuna watu wanatumia drugs and you can never know.
kumisuse, yeah. Unajua sahii tumeingia in very tough economic times. We are not complaining, but ni reality yenye iko kwa life.
We are complaining, sema tu ukweli. We are complaining. Okay, I am complaining. I won't say I'm not complaining.
Wewe unalala, wewe umesema imekuwa moto, imewaka.
I'm complaining. Juu, like, why would some people work hard ama work 10 times as hard to make things happen, na kuna mtu mahali amekaa alafu tu kana come through na hakuna kitu anafanya ya maana?
Imewaka. Amekaa tu. Ndio maana nilikuwa manze, like mi naweza sema tu political class imefail youths.
Yeah.
Ukiinteract na youths huku hivi mtaani, wanakwambia manze, mtu anakutolea degree, amefanya akona bachelor's in economics, akona nini, ni msee mfiti. Like anakwambia penye amejaribu na nini na nini imeshindikana.
Imekuwa tricky.
Society pia sisi to receive failures vizuri. Unaona, tunafanya failures wana feel so little of themselves. Si hata failures. Hatu receive watu wenye life imewa challenge in a nice way.
Yeah.
Most of us look down upon them. Inawa discourage. Sasa wakitumia drugs, mi nadhani sasa hiyo ndio inawapea tu solace ku escape reality, si ndio? Wachane na mambo mingi.
That's how it's perceived. Hivyo ndio perception ya watu. You go get drunk, unasahau stress, then utamka the next day uko na hangover with the same problem, with that problem yenye pia una pesa bado. You see? So ni perception.
Ni perception.
Na pia tunafaa to acknowledge the fact that life yenye tunaishi saizi si the life yenye tulikuwa tunaishi before.
Unajua kitambo watu walikuwa wana inherit mashamba, mtu ana inherit.
Hata achana na mambo hata inheritance. Saizi tuko so much exposed to different things compared to vile sisi ama some ama watu wenye walikuwa nyuma yetu vile wali grow up. So utapata right now vile tumekuwa tukisema hiyo part yenye men don't talk, hiyo ni number one yenye itafanya msee aamue kama ni kwenda kuiva ama kama ni kwenda kukata maji, achoose.
Men don't talk. Lakini kuiva mimi nasemanga hiyo si kuiva si kuabuse. Huyo ni mtu anataka kuaccess his spiritual, his highest spiritual realm.
Abuse of substance, abuse of substance, mtu ati spiritual angoa.
Anataka kuingia sasa kumedi.
Usijidanganye, my friend. Au hapana, meditation unaweza meditate hata bila kuiva, bro. Hiyo si lazima ukuwe umefanya hiyo kitu ndio ifanyike.
Lakini on a serious note, drug abuse imeaffect mavijana kwa community. Kwanza lower level, lower class sana sana.
Lower class level.
Wanatumia drugs, sigara, sigara, jaba,
Wenye wana connections. Lakini jaba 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 mimi nasema shida.
nini?
Bro, as long as bora ni any substance, bora ni an abuse.
Sikia, chang'aa, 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 chang'aa imeaffect watu sana.
By the way, yeah.
Kwanza kwa local huku nini, mashinani.
Mama
Watu wanakunywa chang'aa mbaya sana.
Huko kwa village unapata
Inachemshwa.
asubuhi mtu
Inachemshwa. Unajua jirani yako hapa anachemsha chang'aa.
shout out kwanza shout out kwa wazee wa downtown. Wazee wa downtown, shout out to you guys.
Hata Mark wewe unatambua.
Okay.
So watu vijana wanaamua kutumia drugs ndio
At least wa escape reality.
kama unaona kama machokora au vuta gum ndo asisikie njaa. Unajua hivyo.
Kwani gami inaingia si inaenda kwa kichwa, ina clear tumbo.
Ukivuta gum usikii njaa,
Inashibisha.
Unajua the senses, unajua senses ikishuka, unajua mwili inakuwa dysfunctional.
huwa ina kill appetite. Sikia. Au sikia au wangi kuna mwingine ashainiambia mimi. Niwahi muuliza among the reasons. Akaniambia pia unakuwa high alafu hausikii njaa. So you can stay the whole day. Meaning unaona hata watu hutumia drugs sometimes they use it to because of hii maneno ya vijana, they are unemployed, na kuna hao watu ambao wanataka zile kazi za wanaitanga sijui white collar.
White collar jobs.
Collar kama hiyo. Ndio hiyo umevaa white. Hiyo ndio white collar. By the way, ndio white collar job ama.
Ndio hao watu ya ma 9 to 5 hawa.
Si mimi nafanya white collar job.
Sasa vijana wakiona vijana wakikosa hizo kazi and then kuna hao wengine pia they get broken hearted, they turn to drugs.
Nimevaa white collar. Hakuna, wacha ufala. Mwanaume mzima unaonyeshwa vumbi na unaanza kula drugs. Wewe uko sawa kweli?
Si wanaume peke yake, hata wasichana.
Bro, unless kama hujapitia ngori, man.
Hiyo ni ufala. Dema kuacha alafu utumie drugs.
Because kwani wenye walikuwa wanajua walikuwa wanafanya nini?
Huyo ni fala, wewe dedi.
But unacheki nini?
Dedi.
This is the thing, bro. Acha nikwambie. Unless pengine maybe hujapitia shida, but sometimes unapata hiyo ndio inakuwa like the easiest option mse uendea. It's not like ndio the best option.
Lakini ndio the easiest.
Juu atapiga hesabu vyaone kama siwezi open up, Na hakuna place napata hii msaada. Then nasitaki kufeel vile na feel saizi. What am I supposed to do? Unaona?
Ah, we dedi man,
So
Unaona hiyo point, that's why mi huwa na advice mamjana sometimes mambo ya relationship.
dedi tu.
Kitu kama relationship sioni kama inafai take that much. I know some people do, but kuna vitu unafaa invest your time, like maybe losing your job, losing your whole investment. That one, hata mtu akicommit suicide because of that, at least it makes sense.
Lakini mi kijana huwezi niambia.
But msee mwenye anaenda kucommit suicide because of a girl,
Suicide. Suicide.
Bro, check it.
a human being is someone who changes mind.
This is the thing.
A human being ni mtu tu anaweza amka, sini maybe huyo mtu mwenye ati hawezi kukuacha, so that's why unajua, because una imagine akona mtu mwingine.
Mimi nitasema kitu moja.
Unaona?
I'll just say this for free. Like, okay, I've been through some shit, lakini there's nothing, hakuna type ya shida ina justify kujimaliza.
Kujimaliza, sure.
Hakuna like shit kuwa crazy like okay,
Mi nasemanga we kama unadai kudedi.
But you know, you can lose your family, you can lose your job, you can lose your everything, but still there's no reason for that.
As a man, if you want to die, just die, man.
hakuna msee
Die.
ame have it like all nini
Yeah.
But do you know there are some events that living with those, if those maybe your memories itakufanyanga una feel so bad that you wanna die.
life imekuwa fit unless mtu mwenye aliamka kama ameomoka.
It's so bad, you have never been in such situations.
Okay.
Maybe I can't think of one.
Depend, no, I won't say I haven't been because
Yani sometimes you can do shit maybe by accident. You can even commit, you can even kill your close, let me say your person.
Hakuna acting.
You are a very close person. You can kill maybe your daughter.
Hiyo ni ufala.
But I'm not saying it's guaranteed, but the guilt, sometimes the guilt kills, and then somebody feels unakaa hivi unaishi na hiyo maisha ukikumbuka wewe uliua, tuseme ulimake a very blunder, yani ukafanya watu wakakufa.
Mwenye anajiua ama anadedi huyo boy ni ufala.
Una get hiyo guilt huwa hata inaku
Unajua
Acha nisikize huyu jamaa, nataka to wind up.
they make.
Huh?
the guilt, I get about the guilt, yes, but there's one thing we need to understand, like about vile life iko fashion kukua. Mambo ya opening up na mambo ya drugs na hizo vitu zingine, there's nothing in it ita justify someone taking someone else's life ama someone taking his or her own life, because number one, vile tunasema tu saizi, ndio decide ku take your life, did you take any action against whatever ilikuwa inakusumbua? No. Number two, huku hivi nje you still had people who still, like, you can have nine people wenye wanakuangalia wanaona umse ni useless, umse haizi make sense, umse haizi make it, but kuna ule mse mmoja mwenye hata uanguke chini how many times atakwambiaga, "Cheki, najua ni tricky saizi, but we can still make it, tusonge."
Mmoja ana believe in you. Kwa hii generation ya saa hii siwezi kudanganya man.
I'm telling you because hii ni something I'm a walking testimony, ni kitu yenye experience.
Mimi
There was a time, bro, there was a time mimi nilikuwa nimesema, "Oya gadhe, is a wrap, hii kitu wacha ikae,
Mad Max ati kwa hii generation.
ukaamua kuchukua
wacha tufanye shughuli." Sikuchukua.
dawa ya panya ama oh, ukasema
Ah, easy, easy. No, I'm not saying like ilifika huko, but I'm saying like unajua hata the fact that sometimes having thoughts to za kufeel like place imefika ni too much, ni crazy, but unapataga the moment you decide to talk about your shit, mtu mwenye huwa na come through for you ni the least person you expect, na huyo ndio mse kutoka kwa ngori.
Man,
Right now nikikwambia, mi nikisema hivi nakwambia because like should that person watch this episode, atajua ni nini naongelelea.
Lazima awatch, lazima atawatch.
Unaget? Atajua ni nini naongelelea cause there was a time like hata kama like unasema like nimefanya sijui nini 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 nini, there was a time hizi vitu zote nilikuwa unaangalia hivi, hizi vitu ni useless, but huyo mse atakuja akwambie, "Yo."
We, na itakufikia. Kila ni moment ilifanya ni mi kama ni dem alifanya usikie kuacha hizo vitu zote.
No, si dem, si dem, si dem, si dem.
We dead man.
Ai, kuna vitu mingi bana kushinda dem, bro.
Oh. Oh, yeah.
Kuna there's more to life.
Lakini mi nasemaga hivi, people who take their own life are the most courageous people I've ever seen. And if you want to
Courageous in what way? Mbona hiyo courage ukuka kwa something useful in your life, bana?
see, you are facing something that almost 100% of kila mtu anaogopa.
Hakuna kitu you are facing hapo. Number one kwanza umejikata off kwanza kwa ile nchi ya maziwa na nini, maziwa na asali.
Ah, nani huko juu hakuna maziwa na asali.
We danganywa kabisa.
Hiyo ni story ya ajabu. Mi kenye mi nasema okay.
Huko juu tutapewa maziwa na asali.
Ai, kwanza ni kwa river tu hivi. Kwanza kwa river tu hivi tu
Nini?
Hiyo
kana flow tu. Wewe unatoka tu hivi, unatoka tu
Ati maziwa?
hadi maziwa.
Kwanza hiyo ni combination gani?
kuimba tu hivi tu. Kwanza wasanii,
Maziwa na asali.
Alafu kuna wale wenye wanapewa 12 virgin.
broski, maziwa na
Unakunywa maziwa na kaasali.
Bro,
Maziwa.
asali. Alafu kwanza wasanii kama hao ndio wako na advantage huko, kazi ni kuimba tu.
kuimba na kuomba.
Kuimba, kuimba na kukunywa maziwa na kulamba asali.
Ah, mi sidai kwenda huko bana. Kama ni kuimba, mi sidai maziwa na asali.
But
Ai.
Okay, mi kenye nilikuwa nasema ni
by the way ni kweli.
Yeah.
suicide, watu wana commit suicide, those are the most courageous people. Na wana face the most the most feared thing yenye kila mtu ana fear, unacheki. So if you want to die, you are the most courageous person. Just die.
No, let me tell you something.
Kila mtu anapitia shit.
Let me tell you something. Those people who still commit suicide, they're not embracing whatever other people are fearing. They are choosing an easy way out for themselves.
Everyone is trying to help themselves, so they are just helping themselves.
Hiyo ni choosing an easy way out for, but this is the thing. Give that person a purpose. Uone. Huyo mse atasahau.
But on a serious note, hakuna justification by the way ya mtu kujimada.
Atasahau. Yeah, hakuna hiyo si
Kuna hiyo chance,
Hapana, hapana.
courage, man.
kuna kuanga na ile
Hiyo ni
Hiyo
chance,
courage.
ni kuforfeit mazee.
kuna ile chance.
We dedi man.
Hiyo ni umekuja bana.
Sikia, kuna hiyo chance bado.
Sasa hadi mimi nisikie kudedi alafu ati niende niambie mtu nataka kudedi.
Hawasemagi hata wanafanyaga tu.
Mimi nimegain courage. Unaona? Unaona? Okay, as
But by the way, my cousin committed suicide. My schoolmate, classmate committed suicide. Two of my schoolmates committed suicide. My cousin committed suicide. You know me, I know if tukiongelea hii mambo ya suicide mi najua.
wow. Lakini walikuwa courageous.
Unaona Na wote it was almost the same thing. Yeah. Ni kitu crazy, wote walikuwa wanaume.
Ni wanaume. Ni wanaume.
Unaona?
Na mbona
Wawili ni it's very crazy.
rate ya suicide mostly ina affect wanaume? Wanaume ndio wanajinyuria. Kwani si ni waoga aje? Nyinyi ni waoga aje?
Mental health ya men iko at risk right now. Tuko so vulnerable na still bado tuko kwa the African notion that we cannot open up, vile ulisema tu.
That is now the way, the truth of an
So ikikuwa too much, if kama haezi tandika hizo drugs because pia hana pesa hizo drugs zenyewe, this guy ata choose kuliko nikusumbue, wacha mimi nifanye nini?
Let me take my life, yeah.
Okay, as tuna wind up, let me in wewe unaweza ambia nini msee mwenye anaweza taka ku pursue dream yake na make it penye ume make na go through try ku fight mental challenges zake na demons zake to an extent yenye anaweza see light? How can you advise such a young man or such a young lady?
First of all, kitu cha kwanza ni ku-identify balance kwa your personal life, dreams zako na the things that you're passionate about, because whatever thing is driven by passion, kuna vile samo itakuwa ina take almost 90% of your time, because passion ndio itafanya ujitume, ndio itafanya ufeel like unafaa kusonga hivyo hivyo.
Okay. No. That boils down to knowing yourself better, si ndio? You dive deep into yourself.
Yeah, okay, ukishajua
Juu huwezi jua passion yako kama hujijui.
the things you're passionate about, sometimes they don't even, hata si vitu unafaa kufanyia research, bro. Ni you just look at the things that you like doing, the things that unapata una spend more time ukifanya nini.
Mtu kama mimi, mi nikifanya kitu moja, I like doing different things.
Unaona?
Nikifanya hii itanichokesha haraka. I'm not someone who settles for one thing.
Wewe una patience.
Mi si ati sina patient, ni nikishaona hii kitu, nimeifanya for some time naboeka nayo, I'm moving on to the next.
Yeah. So like good example, let's say like kama film, for film ama for someone to be a great actor ama an actress, you might go for auditions 150 times, and then the 151st time ndio una blow, ndio inaitana.
So unamwambia tu.
But unge imagine umse ange give up for the 10th time, ange give up for the 150th time ama the 149th time.
Sometimes people who give up huwa wanakuwa wamechoose the best direction in their life. So just give up if you want to give up.
Sometimes okay, hiyo ikongi kugive up, hiyo ni kama ni kuredirect tu, like una change tu barabara tu, ka direction tu kidogo. But mi naweza ambia mtu mwenye anataka kupursue whatever anafanya, number one, wacha passion ikudrive, wacha the things that you hold dear to you, let them come first.
Okay.
Wacha hizo ndio zikusukume juu hizo zikiwa fiti, then utapata you'll always find a way ya kubalance whatever you do na your dreams na your nini na your personal life.
Thank you.
Then consistency.
Thank you. Thank you. Dero, unaweza ambia nini mtu mwenye ako na mental health challenge kwa hii May a mental health month?
Oh, sorry, for mental health challenge, wase open up. Just open up.
Uongo. Msimsikize.
Open, bro, for real, on a serious note.
Yeah, don't open up on shit.
Tuliachia stomata.
By the way, don't
Eh?
Okay.
open up on shit.
Dero.
Open up.
On a serious note, don't open up on shit.
Thank you.
Ndo utakuwa more fucked up, unaona?
Okay.
No.
Ndo story yako, sikia bro, you maybe useme open, you know who to open up to, unaona? Not yani one in 100.
Nikisema open up sijasema mtu enda kuatengeneze crusade huko ama kuja waita aseme mbogi kujeni sana nataka kuwaambia.
Hata hakuna sikia, sikiza, watu wataki kukuwa associated na mtu mwenye ako na shida and something, unaona?
Na shida ya. Okay. Mimi kitu ne.
Siku hizi hata not ati unawa blame, siku hizi everyone is just trying, not at everyone is doing so good, unaona?
But still sio ni kusuccumb into the life stigma.
So Now no one will give you the advice you need.
Okay, okay. Wacha to wind up. Mi kenye tu naweza ambia
Hautapata advice unataka kutoka kwa watu, ama watu ataenda kuambia mwingine, mse best yangu ako hivi, imagine ako hivi.
hiyo ni shida yake, lakini usishinde.
So you know that's why opening up is, mi advice yangu Mark ulikuwa umeniuliza. Mi advice yangu naweza sema hivi. Ukizaliwa hii dunia si ulikuja peke yako, si ndio? We are different people, sisi hatuyuko the same. Kila mtu ako kwa speed yake. Kama wewe ulikuwa unlucky, unajua some of us are unlucky.
Not all of us will make it. Sema tu hivyo.
Some of us are unlucky, you know. Hata kwa Bible wale wase wazuri wengi walipata shida sana. Unaona? Hata kama hata unakumbuka mtu kama anaitwa Job.
So usikuwe mtu mzuri. Enda straight to the point, wachana na Bible.
Ilikuwa Job alikuwa na nini? So hata watu wa Mungu wenyewe they had so much challenges.
Walipata.
Si ati walikuwa so with so much hizi riches za dunia. Kama wewe ni mtu unaamini Mungu, you will get your honey and milk. Tumeongelea.
Paradiso.
So kama uko unfortunate, maybe una get one meal a day, maybe sometimes two meals, sometimes unakosa. Just hope for tomorrow. Kuna kuanga na tomorrow. Tomorrow you never know.
It is hope that kills.
Kia hata wewe mwenyewe hujui kesho, kama sahi Mark haujui utakuwa wapi na utakuwa unafanya nini na sisi kweli.
Tomorrow might never come.
Bro, kuja tuende kanisa.
You know, you don't know.
Okay, sawa sawa. Thank you.
Kuja tuende kanisa
Peleke
Thank you, thank
wewe.
huyu kijana
Kuja
you, thank you, thank you for
kanisa.
tuende church.
being with me guys.
Wewe kama kuna mtu anafuata advice ya huyu kijana, kataa, kataa, utakuwa misled.
And wait, wait. Kwanza by the way, big up to watu wote wa Tao, Mbogi ya town mzima.
Kwanza big up to your people. Who do you want to big up to?
First of all, I'd like to say a big shout out to Transit Films, wase wetu, our chair guy, our chairperson ako Nakuru at the moment. But wase wa TRF representation imefanyika safi, tuko poa. Then Bezos Academy, DJ Academy pale AB Towers.
DJ Alvin.
Yes.
We like you, we know your work.
Huyo ni my mentor, huyo ni my big bro, huyo ni the people that we talk to. Nikikwambia mazee, open up bana, kuna watu wanaweza kusaidia kwa hii life bro.
Thank you. Alafu pia guest mgani unaweza taka kumuona K-Town Podcast next?
I don't really go with specifics, but what I'd want to see ni let all creatives wapate chance ya kutell their story. Let everyone have a chance to say who they are. Wacha wasee wajue Kitale ama Trans Nzoia imetengenezeka in a certain way.
Okay.
Hivyo hivyo. So mi sina specifics, but creatives, for me ni creatives.
Thank you. Thank you, thank you.
Yeah.
Okay, thank you for being with us. Now I want to send a shout out to kwa Mkisi Ondieki, Brayo, one of our best watchers. Alafu kuna Pablo mwenyewe. Jamaa wa mipango pale nyuma. Alafu kuna Dave, shout out. Lee, thank you for being around. Thank you for watching us. This is Kitale Media. Till next time.
Wait up. Wait, sija big up watu yangu bana. Watu wa
Kabuchai.
Umse anakimbia kwenda wapi?
anaenda nini? Okay, big up watu wangu pia, ma fans na ma friends wangu Watiwani, Lessos, Milimani, Shimo.
Bibi amen flash. We, Shimo. Sawa, sawa, asante.
Watu ya Shimo tunapenda, yani sisi ni watu wa society. Tumekwambia sisi tumekwambia sisi ni watu wa
Si ni watu wa nyumbani, si ndio?
Wote ya community.
community. Tiwani yote, big up Mbogi yote, kina Master Franco, ndawataja wote, Kwevo, Fafa Monini, Kamau, hiyo Mbogi yote, those are very cool guys.
By the
And kila mtu.
alafu pia nilikuwa nimesahau Ron, big up to Ron na Arthur. We hope to see you soon. Thank you. We good.